Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, mwanamuziki Official Lin amethibitisha kwamba bado yupo kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz. Karibu sana na ujiunge na sisi. Hivi tayari umesha subscribe au bado? Kama jibu ni bado, basi subscribe sasa hivi, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ila kama tayari, big respect sana kwako kwa wewe ambaye tayari umeshajiunga na sisi. Alafu pia ni ruksa kuweza kushare na ndugu jamaa pamoja na marafiki, na mwambie hii ndio sehemu pekee ambayo anaweza kufahamu taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Assalamu alaikum. Miezi kadhaa ambayo ilipita lilikuwepo sekeseke ambayo lilikuwa linamhusisha Diamond Platnumz pamoja na mwanamuziki Official Lin, ambaye zilivuja baadhi ya message ambazo walikuwa wakichati WhatsApp yeye pamoja na Diamond Platnumz. Then after zile message zilienda viral, kwa maana ya kwamba waliziweka public kwenye mitandao ya kijamii, sana sana kwenye ukurasa wa Instagram, na baada ya hapo ikawa ni big issue kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa Official Lin. Wapo ambao walikuwa wanakubaliana na kile ambacho alikuwa anakizungumza Official Lin, lakini pia wapo ambao walikuwa wanakubaliana na kile ambacho alikuwa anakizungumza Diamond Platnumz, na kutokuelewana kwa hapa na pale kidogo kulitokea hiyo miezi kadhaa ambayo ilipita, na Official Lin akasema kwamba Diamond Platnumz alikuwa akimng'ang'ania. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram Official Lin, kuna picha ambayo iko sasa hivi inasambaa kwenye mitandao ya kijamii sana sana kwenye Instagram, ambayo inamuonyesha Official Lin akiwa pamoja na Diamond Platnumz. Sasa Official Lin wakati akiwa live kwenye Instagram yake alikuwa akijibu baadhi ya maswali, na moja kati ya swali ambalo alilijibu ni kuhusiana na yeye mahusiano yake na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwenye video hiyo ambayo anasikika akijibu anasema hivi: jamani, Mungu ni mkubwa, Diamond hajaniacha. Hivyo ndivyo ambavyo Official Lin amezungumza kupitia video clip hiyo fupi ambayo ipo sasa hivi inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kama hujakutana nayo basi utakutana nayo, lakini taarifa ndo hiyo kwamba Official Lin amethibitisha yeye mwenyewe kupitia kwenye video hiyo na kusema kwamba jamani, Diamond hajaniacha. Kwa hiyo wameshindikana kabisa kuweza kuachana kwa mujibu wa Official Lin yeye mwenyewe ambaye amethibitisha kuhusiana na hiyo. Inawezekana ni kweli, lakini pia kama ni uongo, always wenyewe ndo wanaojua kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea katikati yao. Lakini hizo ni taarifa ambazo ziko mjini sasa hivi na zinazungumziwa sana kuhusiana na Official Lin. Kwa hiyo kama ni uongo, basi Official Lin atakuwa kuna kitu anakitafuta, na kikubwa ni kwamba atahatarisha penzi la Diamond Platnumz na Tanasha Donna, ambaye gari kwa sasa hivi inaonekana kama imewaka, kwamba imekolea, na huenda akasababisha mvurugano kati ya Diamond Platnumz pamoja na mtoto mzuri Tanasha Donna kutokea 254. Hizo ndo taarifa ambazo ziko town kwa sasa hivi. Ichukue na uinyake kama ambavyo nimeweza kukwambia. Kama huamini, pitia kwenye mitandao ya kijamii utakutana na hiyo klipu ya Official Lin ambaye alikuwa akizungumzia issue hiyo. Niandikie maoni yako ama comment yako ni ipi kuhusiana na hiki ambacho Official Lin amekizungumza kwamba yeye hajaachana na Diamond Platnumz. Alafu mimi nitayapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeniandikia. Hivi tayari umesha subscribe? Kama jibu ni bado, basi subscribe sasa hivi, na kama jibu ni ndio, basi big respect kwako, kwa sababu taarifa zote hizi utaendelea kuzipata kwa wakati. Lakini pia ni ruksa kuweza kushare na ndugu jamaa pamoja na marafiki, na umwambie hapa ndo sehemu pekee ambayo inaweza kumsababisha yeye kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za nje ya Bongo bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. For now mimi natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. For more comments unaweza kuclick kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Ever, R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili. Comment ziwe nyingi, lakini kumbuka zisivunje utaratibu na sheria za nchi yetu ya Tanzania. Assalamu alaikum.